Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Wake. Naam, bwana, tuanze kuyachakata yale ya kimichezo sasa.
Kabisa, na tuelekee moja kwa moja viwanjani. Kubwa zaidi ni kule Simba ambapo kikosi cha mabingwa wa kandanda nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, kimerejea jana kutoka Bukoba baada ya mechi yao iliyopita dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, mechi ambayo iliisha kwa Simba kupoteza mchezo huo, matokeo ambayo yameleta joto kubwa ndani ya miongoni mwa wana Simba, wengine wakianza kujiuliza namna gani, lakini wakati kikosi kina rejea, habari za ndani kabisa naeleza kwamba wazee wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wikendi hii wameitisha kikao kizito kwa ajili ya kwenda kujadili mwenendo wa timu yao jinsi inavyokwenda. Lakini kwanza kabisa tumsikilize Ahmed Ali ambaye yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa mabingwa hao akitueleza juu ya kikosi kuingia kambini leo wakati wanajiandaa kuikabili timu ya Dar City katika michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Timu itaanza rasmi mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Arena, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa kuelekea mchezo wetu unaofuata wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dar City. Kwa hiyo hatuna muda wa kupumzika wala kupoteza, moja kwa moja tumeingia kambini kujiwinda dhidi ya Dar City.
Na taarifa za chini ya kapeti kwamba pengine kocha Pablo tamwotesha mbawa, kibarua chake amekalia kutikavu. Pengine taarifa hizi zipoje? Maanake ni taarifa ambazo nimezifuatilia kwa ukaribu sana.
Ni taarifa mfu, ni taarifa ambazo hazina ukweli wowote, ni taarifa ambazo watu wanazizusha ili kuona kwamba kutengeneza mtafaruku na hali ya sintofahamu ndani ya klabu ya Simba. Haina ukweli wowote. Bado tuna imani na Pablo Franco Martin, bado tuna matumaini na Pablo Franco Martin atatuvusha. Ni mmoja kati ya makocha bora sana kuwahi kuifundisha Simba Sports Club, ni mmoja kati ya makocha wenye elimu kubwa ya mpira wa miguu. Hatuwezi kukubali kumpoteza kirahisi. Bado tuko na Pablo Franco na tutaendelea kuwa naye mpaka pale ambapo tutakapoona sasa imetosha, basi ndipo ambapo tutachana naye. Lakini kwa sasa taarifa wafikiwa na Simba kwamba bado tupo na mtaalam Pablo Franco pamoja na msaidizi wake Selemani Matola.
Hapo uliposema kwamba mtakapoona inatosha, hapo unamaanisha nini hapo?
Yes, hawezi kukaa Simba milele. Kwa hiyo tutakapoona inatosha ni hapo baadaye, lakini status ya sasa Pablo Franco Martin ataendelea kuhudumu, kwani ataendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Simba. Wanasimba tuambie tu wasiwe na wasiwasi. Timu yao bado iko imara sana. Hii leo nani anaweza kusimama akasema Simba ni mbovu? Atokee huyo mtu aseme Simba ni mbovu. Tuseme tu kwamba Simba iko timamu, inaendelea kuimarika kila siku. Tuache kelele za wapinzani, waache wapinzani washinde mechi zao na sisi tushinde mechi zetu. Ni kwanza raundi ya 12 na wapinzani wetu tumezoea vita kama hii, huwa wanashinda sana, huwa wanaongoza sana, lakini utafika muda wa kiume, muda wa kiutu uzima ule ambapo ngoma pekee inayokesha hapa ni ya kikubwa pekee na si nyingine ni ya Simba Sports. Kwa hiyo tuendelee kula mtori, nyama tazikuta chini kabisa, kwa maana ya mwezi wa 6 huko.
Lakini hii ni Yanga yenye Bangala, Aucho na Fiston Mayele, Ahmed Ali,
Ndio ni wachezaji wao. Sasa sisi natuhusu nini?
kwa maana imekamilika, si Yanga tia maji tia maji.
Sawa, kama wamekamilika, tukutane mwezi wa 6 raundi ya 30 itakapokamilika.
Bwana Simba matumaini ni makubwa kweli kweli. Takuja kutazama kile ambacho tumezungumza.